Ndo anafanya madudu kama yale.
Hangaika akitembea tembea.
Anazulula tu. Mzululaji tumemchukua, angalia vile vitu anavyovifanya vile. Ndio maana nawapigia saluti.
Akirudi mara Kongo vita.
Akifikiria pale anacheza mpira na mawazo, ndugu zake wanaishi vipi huko.
Pale kwa hiyo Mpanzu ana stress.
Ana stress kweli kweli. Yani Mondo kashaingilia jana, anasema atachukua familia ilete hapa, ndugu zake wote, majirani wote awatengenezee mtaa hapa wakae.
Mpanzu Street.
Mpanzu Street, au sio bwana? Majirani zake wote waje. Unajua mtu ana ndugu, jamaa, majirani na marafiki. Si ushanielewa eh? Wewe rafiki yangu ukipata matatizo mimi naumia. Ndio kinachomsumbua Mpanzu sasa hivi. Ukiondoa stress, kama akiondolewa stress, balaa litafanyika katika nchi hii.
Ghalika hilo.
Ghalika linakuja. Pale anawaza kwanza kaacha hadi mifugo, unajua huko.
Au jana kangana kwa sababu wale ni Dodoma.
Kaacha mifugo kule, ile mifugo kama itafika hapa, ndugu zake, marafiki zake kama wataletwa hapa, kama alivyoahidi Mohamed, balaa lipo. Wewe unazungumzia Dodoma, mechi na Azam ulimuonaje?
Kwa moto.
Yule hatari, na ndio kitu ambacho wameamua wale jamaa kufanya vurugu, kuleta midoli. Wale wanataka waje kucheza na Simba wakati Mpanzu kaumia.
Ndio mtego wao.
Ndio mtego wao, wanasubiria mechi ivutwe mbele. Haya maneno hatucheze, hatucheze, wanabana pua, waongo. Akiumia Mpanzu wale wanatia timu.
Mpanzu tu akiumia.
Nabii Elia Mpanzu.
Volcano.
Volcano sio masiala. I see, alifunga goli la kwanza. Uliona ile bakora ya mara ya pili ile? Kama moto, yani kama vile speed ya miale. Kipa gani anaweza kuona? Na ndio goli kipa wao huyo. Huyo sijui anadaka kitu gani huyo.
Ndaka mishale huyo.
Utajua mwenyewe. Huyo hapo huyo anaogopa mipira kama ile, unasema kama Mungu vile.
Golikipa bora muda wote huyo.
Kama anavyomuogopa Mungu ndo anavoogopa mashuti kama yale. Sasa hivi yuko kiroho kinadunda, roho zao ziko juu kama antena.
Akawingu ya pisha.
Sikiliza, roho zao ziko juu kama antena sasa hivi, kwamba huyu jamaa anapiga mashine kama zile, hali itakuwaje?
Yanga wana Ibra Baka pale wa kumdhibiti.
Si sindano. Umesikia mdogo wangu? Tangu ameacha hizi, yuko wapi? Unamsikia? Zile purukushani unaziona?
Kwamba kachuja sasa hivi.
Mimi kachuja, hamna hizi. Hazitumiki. Nataka nikwambie kitu. Kuelekea hiyo
Au na Tanzania na sisi kwenye hizi dabi zetu tufanye kama Misri kule. Marefa ikifika mechi za Simba na Yanga tuwachukue nje.
good sana yani. Marefa watoke japo hata kama ni Rwanda hapo. Mimi nakwambia watoke hata Rwanda hapo. Sio Ulaya. Hata Rwanda tu hapo. Wakitoka Ulaya, mimi nakwambia wakitoka Ulaya marefa. Au sio bwana, wakija wakiitazama ile dabi iliyopita ile wanaifuta. Kwamba hakuna mpira pale.
Sema hapa
Yule ndio hao hao.
wametufanyia figisu.
Watufanya figisu hapa. Hawa ndio hao hao, unaona? Sasa wewe unaona hapa kuna njia ndugu yangu hapa. Sita hizo za jana, ushaona eh? Wao walikuwa wanajisifu, oh, sita tunafunga sisi peke yetu.
Kafungua Dodoma wanaumia wengine.
Ehe, unaona eh? Wamefungwa ndugu zetu hawa Dodoma, wanaumia watu wengine. Na mimi nimwambie tu Maxime sijui anaitwa. Sisi tunajua mpira. Katuvunjia sana heshima Maxime. Nafikiri jana heshima imerudi.
Heshima ya Simba imerudi.
Kwa Maxime, manake kaongea maneno mengi sana ya kijinga kijinga. Jana heshima kwake imerudi. Anatuheshimu kuanzia sasa hivi. Au sio bwana? Wao wametengenezwa kwa ajili ya kuipigania utopolo. Ushanielewa vizuri eh? Kwa ajili ya nini? Ya kuipigania utopolo. Sema utopolo, usiogope.
Young Africa.
Wale ni utopolo.
Hebu leo mimi naomba useme Young Africa.
Siwezi hicho Kiingereza. Wale ni utopolo.
Sema Yanga.
Utopolo. Sawa eh? Kwa hiyo sasa wakamchukua Maxime kumweka pale ili mradi kutengeneza wachezaji kwa ajili ya kuipigania utopolo. Sasa jana wamekuja na nguvu, unajua walishajinasibu. Kumbe Fadlu kashawaona, kashawajua vizuri tu. Ushanielewa vizuri eh? Kajua achezeshe vipi timu yake. Anakula goli sita mtu. Mkono na kidole kimoja. Ushanisoma vizuri eh? Sasa bado mzazi wao. Hiki kilikuwa cha mzazi wao. Kama aliyetoka hapa mchangiaji mwenzangu alivyosema. Zile sita zilikuwa za kwao kwa sababu kufungwa sita sio mara moja hawa.
Mara nyingi.
Sisi tuna kawaida ya kuwafunga sita bila bahasha, bila migogoro kwao. Tunawafunga sita nyeupe.
Bana tumalizie kwa hivi kwamba na sisi tunahitaji mwaliko na sisi utoke Simba tukafuturu pamoja.
Sisi tunafuturu wenyewe, hatumwaliki mtu. Hatumwaliki mtu yoyote, tunafuturu wenyewe.
Hamtaki kuwaiga wana Yanga.
Kwanza wao ndio wanao, na wao wenyewe pia wana Simba Day yao unajua. Kila tunachokifanya wanaiga, na wao wana Simba Day yao. Mwakani nao wanakuja na kibegi chao na wao.
Kibegi cha makombe
Kibegi cha makombe kile kibegi cha kilichokwenda kufunguliwa mlimani.
Unaona uzinduzi wa jezi na wao wanakuja nacho. Kila tunachokifanya sisi wanaiga. Wameiga kuvaa viatu, kuvaa jezi, wameiga Simba Day na wao wana Simba Day yao hivyo. Kila mwaka nao wanasherehekea Simba Day.
Kilele cha siku ya mwananchi.
Ni Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Wao pia wana Simba Day yao. Si hatukatazi, waige tu. Au sio bwana? Wanyarwanda wameiga. Kuna klabu nyingine Ulaya imepiga simu inaomba kuiga, klabu kubwa tu. Sikupi hiyo siri mpaka uone.
Shukrani sana.
Poa.